582 277. Sijui password sawa, sijui password lakini nimefungua. Piga ikiwa hapa, hata sitashika, ndio hii. Mnapiga? Wacha nimuulize kama huyu yako live na nini. Mambo.
Poa.
Uko kwa live yangu?
Eh, niko kwa live.
Sawa.
Eh.
Ndio hiyo imepigwa hapo. Hata ndio mtu mwingine anapiga. Ndio hii. Wacha nishike. Hata Big Daddy sasa umetuma message ya morning baby. Ni mimi ndio sija reply. Ndio huyu mtu mwingine anapiga tena. Anishike. 0758 unapiga, si ndio? Hello. Hello. Mambo.
Poa sana.
Uko kwa live yangu?
Eh, niko hapo.
Asante.
Yeah, niko.
Okay.
Aya.
Nilikwambia I'm coming and I've come. Ndio mtu mwingine anapiga bado. Ndio hii. Hello.
Hello.
Yes. Niambie. Kwani umeumia? Sijaumia kidogo. Kate amekuwa akinigonga kwa nyumba bure. Juu ako na watu. Juu ako na watu. I replace because ni asubuhi ni 8. Sasa ndio anaweza kureplace. Lakini hajui kama hii simu ndio huyu mtu mwingine anapiga bado. Hello.
Hello.
Yes.
How are you, Kioi?
I'm good. Morning too. Kate came here online, discussed me, brought a lot of shit with me out here. You don't know the person that is financing Frida to take you to court. It's me. That's why I asked you for her number. You said no because the case is mine. Yes, and I must make sure that you are jailed. I'll take care of the kid, but you must go to jail. Yes. You, Kate, you called your mother at around 10 to come. You are with your mother in your house, but you can never bring me down again. I'm going to put it in public. Whatever you did in secret, I'm going to put it in public. And that's the truth. How fast do you think I would come to you while I have a woman in my profile? How fast? You're the one who deleted everything on my phone. Like you wanted my phone off. You even took my phone. You were beating me up because you had people around you. But now, how did you lose your phone? How did you lose your phone, Mama? I'm one person who works smart. I'm a smooth operator. I'm a smooth operator. You don't know me. Bona blame games. No, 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 no. You don't know what I went through. People can speak it out. Why did people come for me? You know, the other time Kate alinipeleka kwa nyumba, alinipeleka juu, alininyang'anya kila kitu. Alininyang'anya simu, akaninyang'anya do, hata ni alilipa kwa club 4800. Nilikuwa nimekunywa pombe ya 22,000. So she took my phone and decided to take me home kwa lazima. Wacha nieleze kitu ili happen. Nieleze kitu ili happen. Ndio Kate akafika penye niko. So nilipost Kate akiwa anapiga rafiki yake.
Kate akaniambia nini? Kate akaniambia vuta kila kitu kwa simu. Nikamwambia no, kuja uvute peke yako. Akaniambia nakuja, and I kept calling her. She came alone. She kissed me in the club. You all could see that she was busy harassing me in the club. So kwa club tukafight, mimi na watu wengine, tukakuwa tuna fight na watu wengine. Kate akaingililia akawapiga, nikasema acha ni protect. Tukaingia bike. Mimi nilichukua nyumba Airways, lakini hatukuenda Airways. Nyamaza, acha nikueleze. Unasema ati harassing you. No, you don't know. So she wanted to prove to public something, and she wanted to leave me and Girl Toto to leave me too. That's what her mission was. Sawa. So she wanted to leave me and also Girl Toto to leave me. So we went to the house. I slept with my jeans. Sawa. She came and found me in the club. So I said, because this her phone has a lot, I'm going to take this phone. So she thought I was sleeping. So Big Daddy called. It was around 9.
Kufiliwa na
She called. He called. That Big Daddy called. And then while on the call, in the middle of the call, I told Big Daddy to focus. So she hung up the call. That was lying to me. Alikuwa ananidanganya. Sasa nikaamua huyu hata nifanye kitu mbaya, mimi ndio namfanya kitu mbaya na simpigi. So akachukua mtoto akamwambia, babe, twende nje, twende kidogo. Saa 5 usiku akanidanganya anaenda kununua nini? Oranges. Akanifungia kwa gate. Uzuri akarudi back kuchukua jacket. Akanifungia, nikamwambia sasa baada ya kufungua gate akaacha ikiwa wazi. Hapo ndiyo alifanya makosa. Kate akazima hii simu, ikakuwa hata haifanyi kitu. Ndio hii. Ndio hii. Kate, ndio hii nimewasha. Ndio hii, si simu yake, hii ni simu yake. Nikachukua hiyo simu. Baada ya kuchukua, nilikuwa nimelala, alikuwa sasa niwaambie hapo nyuma sasa. Nilikuwa nimelala, alikuwa anaweka password akichange. Anaweka password ana change, anaweka password ana change. Nikaona password. Bahati mbaya nikaona password, nikachukua simu. Nilikuwa nimelala. Nikachukua simu na nikatoka. So usiku alikuwa ananibembeleza, akiwa na mamake, alikuwa ananibembeleza. Yes, she thought I was sleeping. Nikachukua hii simu na mama yake akaanza kupiga. Ati unafanya nini? Mbona uchukue simu? Nikachukua simu na nikatoroka. So kama Biggie angepiga. No, I went there for a mission. Sio Biggie peke yake. Alikuwa anaita Steve Nice babe na Steve Nice anamuita sister. Ndawekea chats. Alikuwa anamuita babe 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 babe. Alafu hajanyonga na Biggie peke yake. Amenyonga na watu kama 10. Alikuwa ananyonga na watu atumie 1000, 2000. Alafu ajui nani alibana account yake ni mimi. Kate, while you were asleep, I'm the one who posted a video yako ukiwa uchi na nikaweka private so that TikTok can realize. Sahi hawezi funguliwa live mpaka date 23. Yes.
Hawezi. Alikuwa anaita Steve Nice babe. Alafu Steve Nice anamwambia my sister. That's why I don't hate Steve Nice, because Steve Nice alikuwa na screenshot ananitumia. Alikuwa na screenshot ananitumia. Huyu si ndiye alinitusi akaniambia ameniita Mama Mkundu. Si ndiye alinitusi. Wacheni leo nimwanike. Na ujue nitaamka na nilikwambia the nearest police. Kate, you don't know that when I took the phone, the first thing I did, I went to the club, took 3 beers, alafu nikaenda kwa police station. Nikasema niko na simu yako. Sawa? Alikuwa na wachai kunipigia simu. Beshte yake ananipigia simu saa hii. Beshte yake. Najua mko na Kate. Mwambie vile alizima simu nimefungua. Ndio hii. Halo, ndio hii. Juu nilikuwa najua kila kitu. Mimi nilinyamaza tu ukinikiss. Hata kwa bed uliniambia tulale na wewe, nikakwambia silali. Haujui? I never ate anything apart from alcohol. She was giving me alcohol. Imagine alikuwa ananiambia nikunywe gin, nini, best gin yote. Yote mzinga alikuwa ananipatia kwa mdomo, ananilazimisha nikunywe. Lakini mimi nakunywa nikijua hii haiwezi kunimaliza. Juu alikuwa anafunga, lakini chakula sikukula. Hata muulizeni, hata jana alipika ugali na mayai. Alinilazimisha kula mayai, yes. Juu ni sister yake akaniambia I love my sister, nikamwambia you don't love me. Akaniambia I only love my sister. Lakini mtoto ananiita, akaniambia mama alisema na sister yake umekufa. Kate nikamuuliza mbona uliambia mtoto nimekufa? Akaniambia sikutaka kukupigia simu juu ungesema kwa TikTok na kupigia. Lakini mtoto alikuwa anataka kunipigia, lakini yeye akamwambia your dad amekufa. Hata Big Daddy wakiongea usiku nilikuwa nimelala, alafu nikajifanya nimelala kabisa ninangorota, lakini walikuwa wanaongea na Biggie. Biggie akimbega akimwambia oh, usinianike, sasa mimi ndio ndawaanika, sio mwingine. Kate alikuwa anapanga nini? Kutumia Mwiti video za Biggie. Nikamwambia you don't do that to men. Na hajanyonga na Biggie peke yake, amenyonga na watu kama 10. Yes. Sasa wacha niweke out, ngoja niamke tu mtaona vitu kwa leo. Alafu akukumbuka Mwiti alimwambia Peter akirudi kuna mmoja atauawa. Hakuna Kate, ulinishikia kisu. Usidanganye, ulinishikia kisu ukanifungia bedroom. Marafiki zangu ndio walinikujia, waulize kina Cartoon 47. Uliza kina Cartoon 47 ndio haikuwa ni uongo. Alafu yaji kama ni mimi nilipiga simu, mimi ndio nilipiga simu wanikujie. Evidence ya nini? Natakaje? From the word go kwa Kate. Kate ndiye aliniambia ni acha niwaoneshe. Kaenda kunyonga. Hakujua kama niko na WhatsApp yake. Ndio hii. Ndio hii. So nyinyi mkifikiria I was okay, ndio hii. Hatuko pamoja, tuko pamoja na niko peke yangu. I can show you. Alikuwa ameenda kwa rafiki yake because alikuwa anaenda kupokea simu ya best Ya kinyongi wake. Na si Steve Nice na si Big Daddy. I will tell you who. Yeye hakujua nikimwambia endelea na wanaume yako nilikuwa namaanisha angalia hii macho yangu ile imepigwa. Ni yeye alinipiga kwa nyumba. Juu wanaume wa boda walikuwa nje. Niko pamoja na nani? Angalia. Nani yuko hapa? Kuna mtu hapa? Kuna mtu hapa? Hakuna. Tuko pamoja na nani? Hata usiku kuna mtu hapa? Hakuna stima. Watu wote hapa wanaishi fedha, wanaweza kuambia mimi niko fedha. Hakuna stima, hakuna stima. Hata ai, ndio hii. Sawa, ni hapa. Uko wapi? Kuna mtu hapa? Ndio hii jikoni. Kuna mtu hapa? Hakuna, si ndio? Sitting room ndio hii. Kuna mtu hapa? Ni vile haiwezi waka. Hakuna. Unataka nini? Kuna mtu huku? Hakuna. Hakuna mtu. Nalala ya kwamba sana watu wakuja wanipige, wamekuja wanipige, wamekuja wanipige, wamekuja kwa ni au kuja wanipige, wamekuja wanipige, wamekuja kwa ni au kuja watu niliko na hang sawa, kama na hang si ni end live basi juu na hang mwaniambia na hang si ni end live mmeniambia ni sikumkula. Aliniambia, tulienda kwa nyumba akaniambia, "Why don't you fuck me?" Nikamwambia, "I'm not in the mood." Na si kwamba I was not in the mood. Nilipigia Kairetu, kuna demu anaitwa Kairetu, nimpigia simu nikamwambia, "Me, I'm not okay." Akaniambia nikutumanie watu, mpaka DCI walikuja. Ulizeni Mr. Right was the one, Cartoon 47, kina Mr. Biggie, akina DJ Mo, they came for me, wakanitoa kwa lazima kwa nyumba. Kate alikuwa amekataa. Kate alikuwa amesema anitoi. Sasa hata saa hii tukiongea aliniambia anataka kusign agreement ya nyumba ya ile amehamia. Nikamwambia, "If it is not under my name, then leave me." Akaniambia, "No, I'm not leaving you for any man." Aliniambia the only thing she loves me about me is because I'm good in bed. Na nikuulize, unaweza kuwa good in bed na bado unapigwa? Unaweza taka hivyo unapigwa? Kate was fighting me in the house. She was fighting me. Alikuwa anachukua simu yangu anavuta kila kitu. Sikumpiga, nilichukua tu simu nikaenda nayo. Sikumpiga, I swear before God, sikumpiga. Hata Big Daddy akipiga simu nilikuwa na yeye kwa kitanda. She was totally naked on the same dressing alikuwa unajua Big Daddy hawakunyonga na Kate. That's the reason. Na anataka kuambia Big Daddy kama kuna video yote ya Kate akinyonga, alikuwa anamwambia nioneshe, sijui nataka, I want to go down on you. You go down on somebody huko kwa simu.
Mimi nikaambia Big Daddy, kata simu na ufocus. Kate alinitusi bure. Sikumfanyia kitu. Hakuna siku Kate alichanga pesa nikiwa naye kwa maisha. Hakuna siku alikuwa amekosa kitu. Hakuna mahali alikuwa amekosa hata shopping. Hakuna. Lakini nilipoondoka tu hivi ameanza kuchangiwa. Big Daddy, don't you know that ile siku ulikuwa unachangia Kate alikuwa na 200,000 kwa simu yangu? You know that day? That day mlichanga, Kate had 200,000 kwa phone yake. Yes. Hata hii simu nilikuwa nimemchukulia. Mimi ndio nilikuwa nalipa. Hakuwa anajua nalipa 1200 kwa nini? Kila wakati nilikuwa nalipa 1200, 1200, 1200 kwa sababu nilitaka kuchukua iPhone 16 and it is under my name. So this phone you cannot even claim it is yours. Na ulizima usiku, ndio hii nimeifungua. Alienda kwa Galtoto na Sudo, akaenda kumtusi kwa live. Alimtusi kwa live na Sudo juu hakuwa anataka watu wajue. Mimi ndio nilipost nudes zake na nikaweka privacy, lakini TikTok ingefunga, nikafunga. Alienda kumtusi. Nani aliona Kate kwa Galtoto akimtusi? Big Daddy, pesa yenye ulitumia Kate hiyo yote alilipa kwa club tukiwa na yeye 12,000. Yeah, pesa nilisema silipi pombe akalipa. Yes. Una siku Kate alikuwa ananikiss kwa club. Bigi alimpigia simu nikashika. Akaniambia, "Who are you to Kate?" Nikamwambia, "I am Peter Kioi." Akakata simu. Aliniuliza, "Who are you to Kate?" Mimi nikamjibu, "I am Peter Kioi." Atupiganii Kate. Uh-uh. Ndio hii simu ya Kate. Hata sasa mtu apige 0792582277. Pigeni kama sio hii. Nataka mtu mmoja apige 0792582277, ndio hii. Sawa? Umesikia? 0792582277. Sijui password sawa, sijui password lakini nimefungua. Piga ikiwa hapa, hata sitashika, ndio hii. Mnapiga? Wacha nimuulize kama huyu yako live na nini. Mambo.
Poa.
Uko kwa live yangu?
Eh, niko kwa live.
Sawa.
Eh.
Ndio hiyo imepigwa hapo. Hata ndio mtu mwingine anapiga. Ndio hii. Wacha nishike. Hata Big Daddy sasa umetuma message ya morning baby. Ni mimi ndio sija reply. Ndio huyu mtu mwingine anapiga tena. Anishike. 0758 unapiga, si ndio? Hello. Hello. Mambo.
Poa sana.
Uko kwa live yangu?
Eh, niko hapo.
Asante.
Yeah, niko.
Okay.
Aya.
Nilikwambia I'm coming and I've come. Ndio mtu mwingine anapiga bado. Ndio hii. Hello.
Hello.
Yes. Niambie. Kwani umeumia? Sijaumia kidogo. Kate amekuwa akinigonga kwa nyumba bure. Juu ako na watu. Juu ako na watu. Haizi replace because ni asubuhi ni 8. Sasa ndio anaweza kureplace. Lakini ajui kama hii simu ndio huyu mtu mwingine anapiga bado. Hello.
Hello.
Yes.
How are you, Kioi?
I'm good.
Oh, tumethibitisha bana, niko kwa
Mnapiga wengi sana, imetosha. Hello.
Hey, Peter Kioi.
Yes.
Mambo.
Poa.
Oh, niko nini? Life yako?
Okay. Imetosha sasa. Simu zimetosha. Na Kate hakuwa anajua kama nimeita marafiki zangu. Mnapiga sana. Hey. Hello. Hao watu wako kwa live yangu. Enough now. Enough. Enough. Mnapiga wengi. Can you relax now? Again, you're calling. Revenge ni lini? Ni leo. Hello.
Hello, Peter.
Wacha hii simu nizime. Wacha hii simu nizime iache kupigwa sana. Nimetoa, nimeweka flight mode. Hamwezi nipata tena nimeweka. Huyu Steve Nice, Kate alikuwa anamwambia, Kate alikuwa anamuita babe, alafu yeye Steve Nice anamuita sister. Alikuwa mission ya Kate ilikuwa ni achukue Steve Nice, lakini Steve Nice alikuwa na screenshot messages zake ananitumia. Muulizeni ndio huyu. Am I lying, Steve Nice? True or false? Steve Nice, am I lying? So ulikuwa unaitwa babe alafu una reply kama sister. Unasema sister. Yeye anakuita babe. Ah. Sio uongo. Mi si mjinga, mi naona kila kitu. Steve has been my brother and that's why sijaimchukia. Hata Big Daddy, hata Big Daddy, wachana Big Daddy akunyonga. Kate alikuwa anataka kunyonga na Steve anamtumia messages za nasty, nasty nini? Nasty talks. Alafu Steve Nice anamwambia no my sister. Alikuwa anamuita my sister. Steve Nice, tukiwa na wewe kwa club tulianza kukutana wapi? Pale hapa Kilimani. Tulikuwa na wewe hapo, ukaniambia this woman wants me but I don't want her. Yes. Na achana Steve Nice. Nyinyi hata hamjui kama Kate alitext Jabilo. More is to come. Yes. Yes. Sio uongo, nadanganya nini? Nimdanganyilishie ndio ili kuwe nini? No.
Don't. Wacha nikwambie, tupeleke na mtaratara, tupatie chai tujue nini na happen because tuko confused, very very confused.
Wewe nakuuliza, jibu swali yangu moja. Wewe na Kate mlikuwa mna chat akikuita babe.
Sawa. Yes.
Alafu wewe ulikuwa unamuita aje?
Mimi nilikuwa namuita sister yangu.
Tulia basi chini. Siko mjinga hivyo. Hi babe Steve, I swear before God. Kate was calling Steve Nice babe. And mimi nikakuwa niangalia tu because nilikuwa nimechukua hii kama mnajua. Kama mnajua hii, wacha nionyeshe. Kate, you are dealing with the wrong person. Ulinitukana bure. Babe ni jina kawaida, enda itana hivyo. Sikumpiga Kate, hakuna mahali nimempiga. Hata nilimuuliza kwa TikTok. Nilimuuliza kwa TikTok.
Umesema nimekupiga? Okay, be a man. Don't tell me to be a man. Don't tell me to be a man. Hiyo ni jana. Ni jana. Kama Kate ako hapa mwambieni apande. Panda, mimi sina shida kupanda. Sina shida mtu yote kupanda. Panda. Nimeweka hapo. Ulituona jana pamoja, but you don't know. Mimi sijaanza kufungua chai. Ndafungua.
P, Grand Rising, my bro.
Grand Rising.
Uko aje?
Niko poa.
Peter, wacha tu nicheke, just allow me to laugh. Kichwa yako inakuanga mzuri kweli?
Ni mbaya.
Unakumbuka jana usiku nilikupigia, unaniambia ati wanaume 10 wanakuforce ukiskate.
Imagine amekuja na watu, amekuja na Uber peke yake, alafu nyuma yake kuna watu andudu wote.
Ati 10 men wamekushikania wanakuforce ukisketi.
Imagine.
Lakini nilicheka usiku yote. Wewe ni vitu.
Kani siongee ukweli juu ya
Sijaisikia kitu kama hiyo all my life. Ati mwanaume anashikwa na wanaume wengine ati utamkiss. You have to kiss her. Ulikuwa mlevi.
Na ni ulevi, si ndio?
Ulikuwa mlevi chakari kabisa. Hiyo nayo unajua I always tell you the truth.
Sawa, kama
Nishukishe.
Niko mlevi na nakumbuka.
Ati unaniambia nishuke, wewe ndio utashuka.
We, comment section, wachane na Base TV tafadhali. Wakati amuku wa Base TV alikuwa so relax.
Hiyo ni shauri yenu. Amjui our relationship.
Steve Nice alinitumia 90,000 ya kumpeleka hosi. Nikampeleka hosi, nikalipa. Baada ya kulipa akasema hataki surgery tena. Unajua anakuanga na ile inaitwa nini? Hii inaingia kwa ovary, sema what? Ile cyst.
Yeah.
Comment section. If you try that, I will end the live. Welcome Monster Umbwa.
Uzuri mi hata mseme nini kunihusu, hiyo ni shauri yenu.
Siwezi mtoa hata mlie.
That's your problem. Deal with it.
Wacha niulize Okay.
Motherfucker.
Wacha niulize comment section. Mnataka ashuke ama ni end live? Wacha tulia. Can I end the live?
No, don't end the live because of all the other people. Just because of watu kadhaa, don't end the live.
Okay. Mkwa 2.2 ndawa end hii live.
No, don't.
Mnataka kunisumbua si ndio?
No,
I can end
Tell your story.
No, mimi Boy child, Boy child akiwa anaumia hii Kenya amtakangi kusikia.
Sishuki. Nakaa hapa.
Lakini mwanamke sahii mngekuwa mnapigia Kate, oh pole, what have happened to you? Kate is just 3 kilometers away from me. Sikumpiga, sikumfanyia kitu. Ni wakati mlisema ni muuma Kate, yes, nimekubali. Lakini mnajua niliumwa. Mnajua vile nimepigana kweli?
Kwa maisha yangu hata sijaipigana kwa relationship yoyote kwa hii dunia kama vile. Nikamwambia sivuti hii video, ukitaka hii video ivutwe, nilikuwa najua Kate hawezi kuja. Nikamwambia kuja uvute. So she kept telling me na come. Uko wapi? Nikamwambia niko Spinners. Nikamcall mara kadhaa, akaniambia niko Spinners sasa nje. Kumwendea sikuwa prepared for this. Alikuwa tu anakuja avute video. Badala ya kuja avute hiyo video, akakuja akavuta video za Girl Toto. Asubuhi Big Daddy akasema nimempiga Kate, nilikuwa naye kwa club. Na mimi nikamtext Kate nikamuuliza, umesema nimekupiga? Sema nimekupiga. Akasema nini?
So Kate ndiye alikuwa ameambia Big Daddy kwamba wewe umempiga na ili hali yeye ndiye alikuwa amekupiga.
Angalia, ndio hiyo nimeweka hapo, weka big screen. Nilimuuliza nimekupiga, umeambia Biggie nimekupiga? Akasema Biggie is lying. Later on Big Daddy akapiga simu, nilikuwa na Kate kwa bed. Mimi nikaongea na Biggie. Sawa?
Yes.
Kate alipokata hiyo simu because wakati nimeongea tu hakutaka Big Daddy ajue niko na Kate. Sawa?
Yes.
Kate hakutaka nijulikane niko kwa nyumba. Akaniambia usifungue live uko kwa nyumba. Because alikuwa na text Steve Nice at the same time. Watu sio mtu mmoja. Alikuwa na text, akaenda ile kitu imenikasirisha ni alienda kwa demu yake, like, not demu yake but best yake, akaenda kuongea na wanaume, na mimi nilikuwa nimechukua QR code ya simu ya WhatsApp. Nikaona she's on call with someone, so nikasema acha nimngoje akuje hapa. Usiku saa 5 akaambia mtoto waende. Akamtoa nje. Mi nikachukua simu, akaniambia nipe simu nikalipe sijui machungwa. Nikamwambia kaa kwa nyumba nikuletee, akakataa.
Wewe wenye mnapigia Peter mwache. So Peter, kwa hiyo nyumba yenye mtoto anatoka akienda ni kwa nani? Kwako ama kwa Kate?
Hapo ni kwa Kate, mimi nilikuwa naenda kwangu.
Okay.
Akanikataza, akanifungia mpaka gate. Shetani akamdanganya, akaenda akatoka nje. Kufika nje, akarudi akikujia sweta, akasahau kufunga gate. Ni hivyo ndo nilitoka, walikuwa wananibeg kwa barabara na nikafungua live, nikamwambia niko mahali fulani. Akapigia MC Chris simu. MC Chris alikuwa ananidanganya niende nikutane na Kate, kumbe Kate already asha unite ile group yake yote. Mi nikatoroka, ningedu ningefanya.
Na hizi mapicha zenye Big Daddy alikuwa ameonyesha kwa platform yake kwamba Kate amemtumia, umempiga, mdomo imefura, imetoa damu, zilikuwa gani?
It was 5 months ago or 4, kitu yenye tulisolve mpaka na mama yake na ikaisha. Na sio mimi nilianza vita. Ni Kate. Unajua most people think I'm the one fighting. I'm not the one who is fighting. Kate is very, amjaona video yake kwa club akipigana na mwanamke?
See, she was fighting because of you.
Not me. Alikuwa anapiga huyo dem juu amenyongana na Big Daddy.
Oh, sio wewe.
Sio mimi, muulize, uliza comment section. It's not me.
Ah, I thought ni wewe anapigana kwa sababu yako.
I was not even in the picture.
Aha. Na sasa Peter, why can't you keep off Kate? Kabisa kabisa you keep off from her because wewe mwenyewe unasema unapenda girl toto.
You cannot you cannot Unless nihame Nairobi. Kate alisema na mdomo yake, aliniambia wewe nitakuua. And true to her words, alikuwa ananishikia kisu. Ningedu.
Sasa Peter, nyinyi wawili ni wa toxic because hata wewe si ulisema wewe pia kuachana na Kate ni kuuana.
Sawa, naomba basi mfanye hivi, kila mtu akae kando awatch movie. Juu hii ni kama movie sasa.
Ngojea kwanza, Baby Shark, ngoja. Huwezi sema tukae kando because tukikaa kando to watch mtakuja uana kama tunaona. Si kila mtu ame move on kama wewe ume move on uko na girl toto.
Obviously mimi nitauawa. Aliniambia alipoingia kwa club, aliniuliza swali, akawa ameshika chupa ya Guinness, akaniuliza, "I was busy clout chasing and you busy moving on." That's what she told me. She told me
Oh, sasa yeye alikuwa anafanya tu mchezo so that ukafeel tu lakini usimove on.
ameniambia I was making you aliniambia, "I was making you feel bad, but you moved on to this woman." Akaniambia, "Why are you moving on na hata hatuja heal?"
What binds you two together? Is it toxicity ama ni nini inawabind pamoja?
Kate, acha nikwambie kitu moja. Mimi kwa maisha I will say this. Sawa? I'm a first lover. 'Cause sijawahi kuwa na ile heart mbaya kwake, hata akinianika, mnakumbuka akinitukana, akiniambia ni mbavu, niko na mafi kwa mkundu, siogi, sijui nini, alinilamba matako, alinikula. Mnakumbuka Kate akisema hizo zote? She was lying, but she wanted to trend. Si wacha nimtrendishe sasa.
Other than the trending, ni nini wewe hukubind kwa Kate? Nini huku, yeah, what attracts you to Kate?
What attracts me to, it's not beauty, because if it is beauty, then the girl on my profile is beautiful, right?
Yeah.
And I don't move on, I upgrade. Lakini nilisikia vibaya kama anakuja kuanikwa juu ananyonga juu ya 1000.
Okay.
Hata wewe ukiona mwanaume yako saa hii mwenye ulikuwa na yeye anaanikwa because of 1000 unakasirika, because mimi nilikuwa namuomba mpaka msamaha, namuomba na namletea manibuke, namwambia, "Shika babe, tulia, relax, I love you." Sasa the only thing Kate alisema ni sita move on. Mnataka nifanye nini?
Sasa wewe kitu ina kunini inakubind kwa Kate ama inakuattract kwa Kate ni pity ama is that what you mean?
No. Is she pretty more than this woman? Let's be honest. She's not.
Sio, sijasema pretty, nimesema pity. Unamhurumia?
Sana nataka move on, nataka akuwe na maisha poa, nataka aache kuongea kwa TikTok, aache kuropokwa, atafute pesa. Sasa sahii hata hiyo business mlimfanyia afanyi, analala mchana anaamka usiku. What do you expect?
Sasa Peter, what if unajua you still care about her? Ukisema hivyo unasikia vibaya, watu wakimwongelea mabaya unasikia vibaya, which means you still care about her.
Unajua, comment section hawataki, comment section wananitusi, hawataki kunisikiza my side. They don't want to listen to me.
No, kama hapa chini hakuna mtu anakunini, hakuna mtu anakutusi, wote wanakuongelesha tu. Hapa watu singi wanakuongelesha. So Peter, Peter, sasa wewe you still care about her because kama unasikia watu wakimwongelea vibaya unasikia vibaya, it means you still care about her.
What do you want me to do?
Mimi nataka ufanye aje? Kama bado you care about her, kwa nini msikae chini muongee na mrudiane tu vizuri? If you still care about her, because utakuwa unajiumiza in the same way, utanini, utabeba hiyo hasira uko nayo upeleke kwa girl toto, na girl toto hajafanya makosa. So hiyo hasira yenye Kate anakupitishia ndio utabeba ulete huku because you still care about her. So utakuwa una hurt watu wawili at the same time. Utakuwa una hurt Kate na una hurt pia nani, a girl toto at the same time. So you choose your ninio, you choose your battles well. You care about Kate, go for her.
I'll think about whatever you said, but ambia comment
Lakini kusema kweli Peter, wewe unapenda Kate na Kate anakupenda. One, wewe unanyanduanga Kate vizuri, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wewe una treat Kate vizuri kama princess. Sasa hiyo ni kitu yenye itabind mwanamke kwako milele, unaelewa? That's the first thing.
The second thing ni kwamba hiyo toxicity yenu inafanana, tabia zenu zinafanana, mnaelewana. Nyinyi mtaenda club mkunywe, mpige mashot, hata mnaweza nyanduana mbele ya watu. That is something yenye mnaweza fanya nyinyi wawili, unaelewa? So wewe agal toto anakaa reserved, anakaa ni dem mwenye haezi fanya vitu zingine. We have watched her. Ni mdemu mwenye anakaa haezi fanya vitu zingine. Unaelewa? Ni demu anataka ajibebe na heshima zake, ana reserve vitu zingine, na Kate si hivyo. Na wewe unataka demu kama Kate, unataka bad girl. Go for her.
Kuna mtu ameuliza swali ambaye mimi nitauliza. For how long will we be doing this?
Sasa nyinyi ni watu wakubwa, mkae chini pamoja, mseme toxicity yetu iko hivi, ebu tusiende extreme tufike hapa. Ni nyinyi mtaangalia extremes zenu because you two, hata sahii Kate akipata mtu mwingine ataenda kumuumiza tu kwa sababu bado anakupenda. Wewe ukipata msichana mwingine utamuumiza kwa sababu bado unapenda Kate.
Galtoto hajapost mkono ya mwanaume, amepost mkono ya dem. Mwangalie vizuri. Ameniambia vizuri Galtoto, tulikuwa na Galtoto for a call for more than one hour. She's asleep right now. Lakini mimi sasa niulize, how will I deal with my anger issues because mimi ni mtu wa kukasirika.
Sasa si Peter, you will have to work on it. Unaweza enda for therapy. Huyo Kate anaweza kusupport muende for therapy. Hata Kate pia ako na hitilafu zake. Bure sasa wewe utakuwa unaumiza madem. Huyu dem pia atakuwa anaumiza wanaume and that is not the right thing. Mtakuja uana Peter. Kate na hiyo ni kitu yenye inaonekana. Peter, umekuwa na wanawake wangapi hapa TikTok? Unataka nikukauntie? There is no woman ushai mtreat kama Kate hapa. Unaelewa? Hao wanawake wote umekuwa nao, hakuna mwenye ushaituletea ukamfanyia vitu zenye umefanyia Kate. And that is what makes you bound to Kate. That is the reality. Naelewa? Hiyo ni reality yenye iko. Hata ukikataa, hata leo hii Kate akisema amenyamaza, anawako anafanya mambo zake, amepata demu mwingine, bado utaenda kumtafuta na yeye bado atakutafuta, mtanyanduananga huko mpaka mkuje mtuambie.
Excuse me.
It's okay Peter, pole. Pole Peter. Unless you are supporting toxic relationship. Wakae tu pamoja because they are both toxic. Wasiende kuhamisha hiyo toxicity waende wapelekee mtu mwingine. They should work on their toxicity. Naelewa? They should work on their toxicity because Peter anaumiza huyu girl toto, unaelewa? To get back to Kate. Una get? And then at the same time Kate anasumbua wanaume wengine just to get back to who? To get back to Peter. And that's not, he will kill her. Wewe unasema I encourage her to nini to look for Kate, na Kate akimtafuta anamwendea wananyanduana. Si wamekuwa pamoja juzi? Waende tu watafutane. Hao wawili. They should not include other people kwa sababu watakuwa na mess up na watu wengine. So Peter, work on yourself. Wewe mwenyewe ujue kitu yenye utafanya. Ati uogopi kikurambe the third time. Sasa mimi nilisema si support relationship, si support ama sipingi relationship ya mtu mwingine.